Katika kuzaa kwa nyumbu kuna matokeo mengine mengi tu. Kwa mfano, wanyama wanategemeana. Wengine kuna simba wanategemea kula nyumbu, nyumbu wanategemea kula majani. Kwa hiyo nao wakati wanazaa wale wengine nao wanafaidika.
You have to come here. Everybody should see it.
Come, it's worth it. You see everything. Yeah, the people are so amazing and so friendly.
Sisi tunasema kwamba migration inaanza hapa kwa sababu uzalishaji unaanza hapa, wanyama wanaanza kuzaliwa hapa, wanasubiriwa, wanakuwa hapa kidogo, and then wanaanza kumove sasa kuipata hiyo seko, ndio hiyo sasa tunaita migration. Kwa hiyo kama hamna hapa, hamna migration, kwa sababu hapa ndio inaanzia.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na hili ni eneo la magharibi mwa eneo hili la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, eneo la Ndutu. Kwa sasa habari ya mjini ni tukio la kuzaliana kwa nyumbu wengi kwa wakati mmoja.
Ndutu ni eneo ambalo ni maarufu na kila mtu atapenda kuona. Watoto wanaozaliwa kwa siku hawapungui 8,000. Malengo yao ya kuzaa kwa wakati mmoja, wazungu wanaita synchronization ya kuzaa. Wanazaa kwa wakati mmoja ili kuwafanya hawa predators, wanyama ambao wanakula nyama, kuwachanganya wasije wakawa wanaliwa kwa wingi. Kwa sababu wakizaliwa mmoja moja ni rahisi kuchukuliwa na simba, chui, lakini kwa namna hiyo wanavyozaa wanawachanganya hawa wanyama wengine na watoto wao wengi wanapata kuwa wakubwa bila kuliwa na wanyama wala nyama. Kwa hiyo ndio maana wanakuja eneo hili kwa sababu kuna uwazi mkubwa, wanaweza ukawamuona mnyama kwa mbali. Na kwa tabia mtoto wa nyumbu anapozaliwa anachukua muda mfupi sana, dakika 5 ameshasimama.
Kitu kikubwa kimetuleta Ndutu ni kwa ajili kuangalia migration hasa kipindi hiki ambacho wanazaa, na tumetembea katika sehemu za Ndutu ambazo ni za mawazi. Nyumbu wanazaa, wamezaa wengi, watoto wako wengi kweli, na wageni wamefurahi. Tumeona chita wakiwinda wale nyumbu wanaozaliwa, fisi wakiwinda nyumbu wanaozaliwa.
Everybody in Canada, come to Tanzania. It's beautiful. The people are very friendly. The people are very welcoming and happy. There's lots to do, lots of adventure to see, lots of animals to see, and it's a trip of a lifetime for sure.
Seeing the hippos right now, that made my day. That's what I wanted to see, so I'm super happy.
Okay.
Saw the big five, saw everything else, but this was extra special.
Ukiachana na Ndutu ambayo changamoto inajulikana, mvua ikishanyesha ni kuna changamoto kubwa, lakini sehemu nyingi za Ngorongoro sasa hivi zinafikika. Siku kama 5 zilizopita tulikuwa tuna changamoto ya kukatiza pale ziwani, lakini Ngorongoro waliweka trekta, kila gari inayokwama baada ya dakika 10 inakuwa imeshatolewa kuendelea na safari na wageni.